Kwa hiyo maji.
Na mtazamaji, huenda madaktari wakarejea kazini muda wowote kuanzia sasa baada ya muungano wa madaktari nchini yani KMPDU kupunguza baadhi ya matakwa yao ili kuwafikia makubaliano na serikali. Kwa mujibu wa katibu mkuu Davji Atellah, wanaendelea kufanya mkutano na maafisa wa serikali ili kupata suluhu kwa mgomo wao. Haya yanajiri huku wagonjwa na familia wakiendelea kuhangaika kufuatia mgomo wa madaktari wa mwezi mmoja.
We have already compromised a lot. We have reduced some of the demands because we want to be able to go back to work and continue protecting our people. So as we go to these evening's negotiations, we go with an open mind.
Some of these things may not be implemented immediately. Like when we talk about employment of doctors, we want the doctors to be employed. So when they confirm to us that they'll employ, then we have to come up with the modalities of doing it. They can't say we're going to employ doctors and then tomorrow we have doctors. So that hard stand on internship is what is really making things very hard for us and for the team. That's why things are still on, because that's a very, very critical thing.
Mtazamaji, basi baada ya taarifa hiyo ambayo